Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imeendelea kusikiliza ushahidi wa shauri la jinai namba 105 ya mwaka 2021 inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili, ambapo shahidi wa sita ametoa ushahidi wake kwa kile alichokishuhudia katika tukio la uvamizi wa duka la Mohamed Saad lililotokea Februari 9 mwaka huu. Shauri hili ambalo lipo chini ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Odira Amuru lilifunguliwa mahakamani hapo Julai 19 mwaka huu likiwa na jumla ya mashitaka matatu na lilianza kusikilizwa Julai 19 mwaka huu. Ushahidi wa shahidi wa sita katika upande wa mashitaka unachukua siku ya tatu tangu aanze kutoa mahakamani Julai 27 mwaka huu na umekuwa ukiahirishwa kutokana na muda wa mahakama kuisha. Katika ushahidi wake hii leo, Bakari Msangi ameiambia mahakama kwamba baada ya tukio hilo kutokea na kuripoti polisi Februari 16, aliitwa katika kituo cha polisi Arusha na alitaarifiwa kuwa watuhumiwa wawili wamekamatwa, hivyo kutafanyika gwaride la utambuzi na anatakiwa awepo. Amesema kwamba alipofika kituoni hapo askari walimchukua na kumpeleka hadi sehemu ya nyuma ya kituo hicho, na alipofika walikuta watu wamepangwa kwenye mstari na watu hao walikuwa wanatazama chini na wote walikuwa wanaume na kimo chao kilikuwa kinalingana. Lakini Bakari pia amezungumza katika hilo akasema kwamba baada ya kufika eneo hilo askari alimwambia hapo walipo wanafanya gwaride la utambuzi na waliopo hapo ni wahusika waliohusika katika tukio lililotokea Februari 9 mwaka huu, hivyo angetakiwa kufanya utambuzi. Shahidi amesema askari alimwambia kuwa idadi ya watu hao ni 9 na alitakiwa kufanya utambuzi kwa mbele au nyuma kwa kumshika bega. Bakari amesema katika gwaride lile mtuhumiwa wa kwanza kumtambua katika lile gwaride alikuwa ni Deogratias Peter, kisha yule askari aliyekuwa anamuongoza aliagiza askari wamtoe pale na hakujua kilichoendelea. Sasa hii imemfanya Bakari Msangi ahoji mbona mtuhumiwa hakuonekana mahakamani. Na Bakari ameiambia mahakama kwamba alimtambua Deogratias Peter kutokana na siku ya tukio ndiye mtu aliyekuwa akitekeleza amri ya kipigo ilikuwa inatolewa na Lengai Ole Sabaya. Na anasema baada ya kufanya utambuzi huo aliandika maelezo ya ziada kisha akaondoka. Mahakama itaendelea tena siku ya kesho kuanzia majira ya saa 5 kamili asubuhi chini ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Odira Amoro. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital na kuripotia taarifa hizi.